Kwa hivyo yule Muislamu almurtab, mwenye shaka, mnafiki, si mkweli, mwenye kuyumba hapa duniani, walkafir, na kafiri, fayaqulu, watasema, idha suila, watakapoulizwa, ha ha, kainua mdomo, hana jawabu, analisema ha ha. Hayo ndo maneno atakayezungumza murtabun walkafir. Murtabu katika Uislamu na kafiri ndio yule kabisa alimkataa Mola kabisa. La adri, sijui. Samitu nnasa, nimewasikia watu, yaquluna shay'an, wanasema jambo fulani. Faqultu, mimi nikasema, lianna al-imana, kwani imani lam yadkhul ila qalbihi, imani haikuwahi kupenya kwenye moyo wake. Waliyadhu billahi, Allah tukinge na hilo. Samia faqala biduni limani, amesikia kisha akasema pasina kuwa na imani. Fayudhrabu, sasa huyu bwana atachezea na kupigwa na nini? Subhanallah, bimirzabba min hadidin, mirzabba min hadidin, atachezea mirzabba, mirzabba. Subhanallah, Warabu wanatumia neno mitraqa, mirzabba, mitraqa, mitraqa nyundo, nyundo hizi ambazo simple, mjenzi wa nyumba kuna misumari ile ya bata, misumari wengine anachukua nyundo anagongea katika vitu ambavyo ni simple, msumari kwenda kwenye bati, kwenda kwenye mbao na sehemu laini laini, mitraka. Lakini sasa anapotaka kubomoa jabali huko milimani, kulibomoa ile jiwe, alipiga limonyoke, hawezi kutumia mitraka, uzani wake haulingani, chuma chake si kama strong kama kile. Anachukua sasa hiyo mizraba, hiyo ile nyundo kubwa ambalo kazi yake ni kupondea mawe na kubomoa mawe, kubomolea majabali huko, kwenye majabali huko. Hiyo ndo mizraba inayotumika tena ya chuma, anapigwa nayo mtu akiwa ndani ya kaburi lake. Yakisemwa haya kama ndoto za alinacha hivi. Wenzetu walikuwa akilia sana, Abubakar Siddiq analia, yani yakini walikuwa nayo ni kubwa, uoni wao tofauti na sisi. Sisi kila ukiambiwa unaona kama kitu simple kabisa. Nini? Hakikuumizi, hakikushtui, hakikujengi uelewa mkubwa katika masuala haya. Waisi lau taalamuna ma alam, mngejua nayejua mimi. Mtume anaambia maswahaba maneno haya, Mtume akiyazungumza tu kwamba jamani, nyie mngeliyajua nayejua mimi, basi hakika la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira. Maswahaba kwikwi zinawaanguka. Anayesema nani na kwa nini akasema maneno kama hayo? Wanamjua daraja yake. Kwa hiyo kwikwi wanalia wakiongozwa na kiumbe Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu kwa kilio, hasa wanaposomewa na kuelezewa habari za kaburi. Sione simple, unamweka mwenzio, unaondoka na zako nyumbani, umemhifadhi. Fikiri Muislamu, hivi huyu ndugu yangu ambaye nimemstiri hapa atakuwa na hali gani? Ukiona ile sasa yakini imekuja, muombe sana kwa Allah tabaraka wa taala. Kama ni mja kuombeka, basi dua yako itamsaidia na wewe utakuja kuombewa. Ile ni hali ngumu sana. Atapigwa bimirzabati min hadidin, kwa nyundo kubwa lile la kubomolea mawe milimani la chuma. Fayasihu sayhatan, atatoa sauti kali. Fayasihu sayhatan, atapiga sauti huyo, sauti kali. Yasmauha kullu shay'in, sauti hiyo inasikilika na kila kitu, illa al-insanu, isipokuwa mwanadamu, yeye hasikii. Subhanallah, sijui kila wakala watu walisikia mshindo katika baadhi ya makaburi yaliyozikwa na watu katika Tanzania hii bara na visiwani. Wanasema mshikia mshindo mkubwa kweli kweli, hatari, watu wakashtuka.
Kama amesema kweli uongo sijui, wallahu alam, lakini ukweli kwamba sauti hii ni sauti kali, inasilikana na kila kitu. Mwanadamu kafichwa, mwanadamu kafichwa. Sasa wakati mwingine kama tulivyo wanadamu, Allah anatuonesha kwamba ameamua binadamu hivi, lakini sometimes mwanadamu anazaliwa hana jicho moja, ana moja tu peke yake, au pua hana, na mdomo peke yake, au masikio sikio moja hana, inatokezea, au anazaliwa miguu hana. Kwa hivyo ikiwa sauti ya hasikii isipokuwa au hasikii yote, yani vitu vyote vinasikia, ila mwanadamu peke yake hasikii, sometimes inachomoza chomoza mara moja moja. Allah anatuwaidhi kupitia mazingira haya, ikaachika kidogo, ikasikia kwa sekunde kadhaa hivi, afu sikii tena. Sauti hii kila kitu kinasikia, kila kitu, illa al-insan, mwanadamu peke yake amezuiliwa, hasikii. Wayudayaqu alayhi qabruhu hatta takhtalifa adla'uhu, anabanwa huyo ndani ya kaburi lake. Wayudayaqu alayhi qabruhu, anabanwa yeye kwenye kaburi lake hilo, hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake yeye zinapishana, moja huku ingine inakuja huku. Anafanywa hivyo akiwa ndani ya kaburi lake. Wayaqulu, na anasema sasa, ya Rabbi, e Mola wangu, la tuqimi saa, kiama usisimamishe. Kwa nini? Hali anaiona ile ya mbele yake ni kubwa kuliko ile. Kwa naomba kiama kisisimame, bora yale kuliko anayekuja baadaye ni mazito zaidi. Liannahu ya'lamu anna waraa hadha aladhabi, anna waraa hadha aladhabi ma huwa a'dhamu wa ashaddu minhu, anajua kwamba kilichokuwa baada ya adhabu hii ni adhabu adham, ni kubwa zaidi, wa ashaddu minhu, na ni adhabu ngumu kuliko hiyo. Hadhihi fitnatul mamati, huu ndo mtihani ambao mwanadamu wanaupata wakati wa kufa, kabla almaut wa baada almauti. Na huu ni baada almauti, ameshakufa, yuko ndani ya mwanandani, yuko ndani ya kaburi, anakumbana na mazingira kama haya yaliyokuwa mazito kabisa. Je, hivi hatuoni haja ya kuomba dua hii kwa Allah tabaraka wa taala? Shekhe anaeleta haya kuonesha uzito kwamba ewe mja, fursa ni hii, mtume wako ayajua haya, kaelimishwa na Mola mtukufu, anakwambia wewe ukimaliza atahiyatu na sala ya mtume, basi falyataawadh amri, ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo manne haya. Shekhe ameleta hapa na kufanua ieleweke vizuri uzito wa dua ile, si dua ya kupuuzwa. Anasema shekhe, maelezo yangu hayo, undhuru Sunan Abi Daudi, angalia kitabu Sunan Abi Daudi, bab masalatu fil qabri, katika mlango unazungumzia masala ndani ya kaburi, ukurasa 4753, wa Musnad Ahmadi, na pia rejea kitabu cha Musnad Ahmadi juzu ya 4 ukurasa 287. Rejea kwa upambanuzi yapate maneno hayo. Wa min fitnati almasihi dajjali, sasa na ya Rabbi ni kinge na fitna almasihi ad-dajjali, mfutaji aliyekithiri kufuta na muongo. Masihi kufuta au masihi wanasema aliyepakwa mafuta, lakini masihi dajjali kwa hapa kufuta na muongo, dajjal. Sasa nani masihi dajjal? Almasihu dajjali huwa rajulun, ni kiumbe binadamu, mtu huyo, yabathuhu Allahu subhanahu wa ta'ala fi akhiri zamani, Allah atamleta mwisho wa zama. Yadai annahu rabbu, atadai kwamba yeye ni Mola. Wayajalu Allahu ta'ala ala yadayhi min al-umuri, na Allah atajalia kwake yeye miongoni mwa mambo ma tahsul bihi alfitnatul kubra, kupitia mambo hayo kutapatikana, au kupitia kwake yeye yoyo kutapatikana fitna kubwa sana.
Hatta inau yati ila alqaumi, mpaka kiumbe huyo atakuja kuendea watu, fayaduuhum, atakuwa akiwalingania waende kwenye fikra yake aliyokuwa na yeye. Faidha stajabu lahu, watakapomwitikia viumbe hao yeye, amara samaa, ataiamrisha mbingu, faamtarati, mbingu itanyesheza mvua, wa amara al-ardha, ataipa amri ardhi, faambatati, ardhi hapo hapo itatoa mimea, yeye atafanya kazi hiyo. Wayati ila alqaumi fad'uhum, basi anatoka hapo sasa anawaendea watu na kuanza kuwalingania kwenye itikadi hiyo ambayo yeye anayo. Wayati ila alqaumi, atawaendea watu, fad'uhum, na anawalingania, fayuraddiduna da'watahu, fayarudduna da'watahu, wao watakuwa wakirejesha, ni wakishindwa kuitikia wito wake. Fayarudduna da'watahu, watakuwa wakirejesha, wakikataa dawa yake.